Binti aliyetakiwa kuolewa na kijana tajiri afanya mapenzi na kijana wa hali ya chini, bahati mbaya wajulikana. Karibu katika simulizi hii ya kweli na ya kusisimua. Usisahau kusubscribe katika ulimwengu huu wa simulizi. Filamu inaanza na uchunguzi wa kiroboti wa vifaa vya Titanic uliofanywa na wachimbaji wa hazina ambao wanatumai kupata almasi kubwa ya bluu inayojulikana kama Heart of the Ocean, ambayo inasemekana kupotea wakati meli ilipozama. Wanapata sanduku salama lenye nyaraka, ikiwa ni mchoro wa mwanamke aliye uchi akiwa na mkufu wenye almasi hiyo. Baada ya kuchapishwa kwa taswira hiyo kwenye televisheni, timu inasumbuliwa na mwanamke mzee anayeambia kuwa yeye ndiye aliyeonyeshwa kwenye mchoro huo. Mwanamke huyo anaitwa Rosie, aliyedhaniwa kuwa naye alikufa katika ajali hiyo. Wakiwa wanatarajia kuwa anaweza kuwasaidia kupata almasi hiyo, wachimbaji wa hazina wanamleta Rosie kwenye meli yao ya safari. Rosie anawasimulia hadithi nzima wakati wa kuzama kwa meli ya Titanic iliyokuwa na hatima mbaya mwaka 1912. Hadi inaanza ikimwonyesha Rosie wa tabaka la juu anakwea meli na mama yake na mchumba wake tajiri ambaye anaolewa naye kwa sababu za kifedha. Akiwa na msongo wa mawazo kutokana na ndoa iliyopangwa, Rosie anafikiria kujitoa uhai kwenye upande wa nyuma wa meli. Jack, msafiri wa darasa la tatu, mchoraji mwenye sura nzuri lakini asiye na mali, anamshawishi kutojitoa uhai. Kadiri safari inavyoendelea, Rosie anavutiwa zaidi na Jack. Wakikutana kwa siri, Rosie anamuomba amchore akiwa na mkufu wa Heart of the Ocean. Mkufu huo ni zawadi kutoka kwa mchumba wake Carl. Rosie na Jack wanafanya mapenzi baadaye, na Rosie anamwambia Jack kwamba atakwenda naye mara tu meli itakapofika. Usiku huo, hata hivyo, wanashuhudia kugongana kwa Titanic na barafu. Meli inapoanza kuzama, wawili hao wanamtafuta mama wa Rosie na Carl, lakini Carl tayari amegundua mahusiano ya kimapenzi ya Rosie na Jack. Anamtia Jack hatiani kwa kuweka mkufu kwenye mfuko wa koti la Jack. Jack anakamatwa na baadaye Carl anaweka mkufu kwenye mfuko wake mwenyewe. Rosie anakasirika lakini baadaye anagundua kuwa Jack ni mtu mwema, hakuiba mkufu bali aliwekewa na Carl. Anaamua kumtafuta Jack na hatimaye anamkuta katika ofisi ya askari mkuu, amefungwa kamba karibu na mabomba. Kwa kutumia shoka, anafanikiwa kumwokoa wakati maji yanajaa chumba. Milango ya daraja la chini inafungwa, lakini Jack anajitahidi na kuivunja. Wanarejea juu ya meli na kukuta waokoaji wanawaokoa akina mama na watoto kwanza ndio wanapewa kipaumbele. Carl anamuingiza Rosie kwenye mashua ya dharura kisha anampa koti lake kuweka mkufu kwenye koti hilo. Carl anamdanganya Rosie na kumwambia kuwa yeye na Jack watatoka salama pia, lakini Rosie anakataa kumwacha nyuma Jack na kurukia tena kwenye meli. Carl anawakimbiza kwa hasira lakini hatimaye anakubali kupanda mashua ya dharura, akimtumia mtoto mchanga aliye na kilio kama kisingizio cha kupita. Rosie na Jack wanabaki kwenye meli inayosambaratika na kuzama, huku mashua zote za dharura zimeshatolewa. Jack anamsaidia Rose kuingia kwenye kipande kilichobaki cha vifaa ili aokolewe baadaye na mashua ya dharura inayorudi. Jack anakufa kutokana na baridi kali iliyo katika bahari hiyo. Baada ya kuokolewa, Rosie anaukuta mkufu katika koti alilovishwa na Carl. Filamu inarudi kwenye siku za leo na Rosie mwenye umri wa miaka 100 anaonekana bado akiwa na almasi hiyo. Baada ya kusimulia hadithi yake, anatupa mkufu maarufu baharini na filamu inakwisha. Usisahau kusubscribe na kulike video hii kama msaada dhidi ya algorithm. Asante kwa kuwa nasi.